Na mtazamaji, na katika taarifa yetu awamu yetu ya kwanza ambayo itaniruhusu mie niende katika mapumziko mafupi, kamati ya bunge la seneti inayoangazia masuala ya biashara na uchukuzi imewafurahisha ama imewafurusha maafisa wa taasisi ya akiba na mikopo ya Metropolitan kwa kukosa stakabadhi maalum za kuonyesha orodha ya majina ya walimu wanachama wa taasisi hiyo baada ya walimu kutoka kaunti ya Bungoma kulalama kunyanyaswa baada ya kujiunga na sako hiyo. Huku haya yakijiri, mkurugenzi wa tume ya kuwaajiri walimu nchini Nancy Macharia anadai kuna madai TSC haijawashughulikia walimu ambao waliandika barua za kutaka kujiondoa katika sako hiyo.
Cleared the loans. Of course, that's an obligation even in government. You have to clear the obligation. Then you are cleared by the employer. So as far as we know, any teacher, and Chair, sometimes, you see, we have come with our evidence. When we are told we have not gotten these people out, with all due respect, Chair, let the teachers bring this list like we have brought. Who are these teachers? Where are the letters that have written that the teachers, I mean the TSC has not acted on? We would want to be privy to that. So if a letter is brought and it can come through your committee, we have no problem. We would investigate because we don't have any other interest.
Tumekuwa kwenye kikao kilichoongozwa na mwenyekiti wa committee ya Trade and Cooperatives tukijadili masuala ya walimu na Metropolitan Sacco, National Metropolitan Sacco. TSC wamekuja wakajieleza, walimu kutoka Bungoma wamekuwa hapa wakajieleza, na vile vile Metropolitan Sacco viongozi wao wamekuwa hapa wakajieleza. TSC imetupa orodha ya majina walimu waliojiondoa katika Metropolitan Sacco na kwenda katika taasisi zingine za kiuchumi, na vile vile wamejieleza kwamba wako tayari kuhakikisha wale ambao wanataka kutoka taasisi moja kwenda nyingine watapewa nafasi inayostahili. Metropolitan Sacco wamekuwa hapa, hawakuja na stakabadhi halali zilizotiwa sahihi na nembo za taasisi wanayohusishwa nayo, na hivi kwamba kamati tukiongozwa na mwenyekiti tukaamua kwamba wapewe nafasi waje siku nyingine. Sasa sisi kama watu wa Bungoma tunashukuru mwenyekiti kwa kusimama kidete na kuhakikisha kwamba maswali yote ambayo yanahusu wawekezaji katika Metropolitan Sacco yanajibiwa kwa wakati unaostahili ili walimu na wawekezaji wote wapewe nafasi ya kujieleza na vile vile kuwapa washikadau wa Bungoma pia nafasi zaidi kujipanga na stakabadhi na hoja nzito.
Communicated with the Commission of Cooperatives and the authority, the SASRA, and we found that there are quite a number of teachers who have been forcibly retained in the SACCO without them agreeing to continue to be there. But more importantly, the engagement with the SACCO itself has not been quite well because they have not submitted the documentation that we requested as a Senate. So we have given them more days. They will appear before this committee on 25th of next month or April, so that we are able to have a candid discussion.